Maji baraza la magavana limetishia kuwasilisha rufaa mahakamani kushinikiza hazina kuu kutoa shilingi bilioni 148 zilizotengewa serikali za kaunti kama masalio ya mgao wa mapato katika kipindi cha mwaka wa kifedha wa 2021-2022. Naibu mwenyekiti wa baraza la magavana James Ongwae amesema ikiwa hazina kuu haitatoa ruzuku kwa serikali za kaunti kukidhia kucheleweshwa kwa pesa hizo, basi shughuli katika kaunti zitalemazwa. Katika mgao wa mapato mwaka uliopita, serikali za kaunti zilitengewa fedha za usawazishaji cha kima cha shilingi bilioni 370, huku ikisalia miezi miwili kukamilika kwa kipindi cha matumizi ya fedha za serikali cha mwaka 2021-2022. Baraza la magavana linadai kwamba serikali za kaunti bado hazijapokea shilingi bilioni 148 kutoka kwa hazina kuu.
8.26 billion owed to 11 counties for January, 16.20 billion owed to 23 county governments for February allocation, 29.6 billion owed to 47 county governments for March allocation, and 33.3 billion owed to 47 county governments for the April allocation.
Wakati wa kikao cha kujadili masuala muhimu yanayosonga serikali za kaunti, baraza la magavana linatishia kuwasilisha rufaa mahakamani kushinikiza kutolewa kwa pesa hizo.
We will also engage CBK, CRA, COB, and the National Treasury to provide for an overdraft facility that will help cushion counties from the delay in disbursement of funds.
Wakipuuzilia mbali madai kwamba serikali za kaunti hazitumii kikamilifu pesa zinazotengewa, magavana walisema kutokana na kucheleweshwa kwa fedha hizo, baadhi ya serikali hizo zimeshindwa kuweka mikakati ya kukabiliana na athari za ukame.
Over 3.1 million people are food insecure in 24 counties, with over 360,000 people in the emergency phase and over 800,000 children facing malnutrition.
National government should take this issue very seriously. As I think what I saw, the county governments have no capacity to intervene in terms of, because of the money that the Mika money that they receive.
We also continue to appeal to international community, particularly the ones involved in humanitarian undertakings, to come in because we have a looming disaster, and now that the rains for April, the onset has delayed, things are bound to worsen.
Na huku uchaguzi mkuu ukikaribia, magavana wanasema wameanzisha taratibu za mpito na kupokezana mamlaka.